Mama Dangote na mumewe sasa hivi wameiamulia vizuri kabisa Instagram, kwa maana ya kwamba wameamua kuweka kila kitu wazi. Unafahamu hawa wawili hawa wamefunga ndoa, lakini ndoa yao ilikuwa ya siri na watu wengi pengine walikuwa hawaelewi kwamba hii ndoa ilifanyika lini na ilifungwa fungwaje, kwa sababu wao wenyewe waliamua kuifanya siri, au sio?
Yeah. Watu kabisa. Kabisa, lakini sasa hivi naona wameamua kuzungumza na wanazengo wa mtandaoni kuwaweka sawa kwamba ndoa ipo na mfunge midomo, au sio?
Yeah. Kabisa. Ehe. Sasa huyu jamaa ambaye ndo mume wa Mama Dangote ameandika kupitia Instagram yake kwa kuweka cheti cha ndoa, alafu ameweka na hii picha. Picha ya kwanza ambayo ameiweka, ameweka picha ambayo inaonyesha walikuwa wanakumbatiana ama wameshikana na Mama Dangote, alafu wamegusana vichwa hivi, alafu wanacheka cheko fulani hivi la kimahaba zaidi. Akaandika kwamba kwenye maisha nilijipangia pindi muda ukifika wa kuoa nioe mke mmoja tu, na ndo nishaoa hivyo, hakuna tarajio lingine, pia simtaki yeyote zaidi yake. Anayetaka mafumbo ya Instagram aje na cheti kama hicho. Umeona?
Okay.
Yeye mwenyewe ameweza kuweka cheti chao cha ndoa hapa, na hiki cheti kimeandikwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, shahada ya ndoa.
BAKWATA.
Alafu ameweza kuweka majina ama tarehe ya ndoa ambayo ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2017 ndipo alipofunga ndoa.
Ah, mwaka juzi kitambo tu.
Yeah, kitambo. Alafu kwenye majina ambayo majina ya wafunga ndoa ni Maisafa Abduli ambayo ndo mume huyo.
Mwenyewe mume huyo, mume huyo.
Alafu Mama Dangote ndo anaitwa
Sanura au Sanura?
Sanura Ramadhan.
Sanura.
Umeona? Alafu umri jamaa ana umri wa miaka 38 ambaye ndo mume, na Mama Dangote ana umri wa miaka 50.
38. Tofauti yao miaka 12 hapo.
Tofauti miaka 12. Umeona?
Mtoto darasa la ngapi?
Yeah.
Darasa la kwanza.
Miaka 12. Mtoto darasa la 7.
Sekondari. Eh?
Darasa la 7 miaka 12, yeah.
Darasa la 7 eh? Ah, okay.
Yeah.
Safi sana.
So wameweza kuweka wenyewe jamaa ameweza kushare hii picha kupitia akaunti yake ya Instagram, na hii pengine ni kutaka kuwakata ngebe wale wote ambao wamekuwa wakiongea vibaya. Umeona?
Ya kabisa. Na nimegundua kitu kimoja.
Ehe, kuhusiana na swala lao la kuoana. Yeah.
Mzee ameamua kuwa na wewe, ameamua kuwa mtu wa mitandao, kuwaweka watu hivyo, maana unajua muda mrefu ndoa yao imekuwa ikizungumzwa sana, watu wanazungumza pengine hakuna ndoa, maneno yamekuwa ni mengi.
Yeah.
So right now ameamua sasa kuliweka wazi na pengine kuwafanya watu wasizungumze zaidi kuhusu wao.
Yeah. So kuna picha nyingine ambayo ameiweka hii, amemposti Mama Dangote alafu akaandika kwamba Mungu atuepushe na maradhi mke wangu, ili niendelee kukuona ukicheka kama hivi. Uzuri wako ingekuwa ukimshika mtu mkono naye anakupata, basi wangekung'oa mikono kitambo sana.
Baba baba huyo.
Mashallah Mama Dangote. Hashtag 707 the great day Mlimani City, hii ni tarehe 7. Unafahamu kuna birthday party itafanyika pale.
Baba kweli kapenda. Lakini nimpongeze, maana mapenzi ndio kila kitu mzee.
Mapenzi mubashara wanasema.
Unapokuwa umeoa bwana, unapokuwa na mtu wako, basi ni vema kuonyesha mapenzi ambayo kiukweli hata yeye mwenyewe anakuwa anajifeel kwamba niko na mtu ambaye sahihi, ananielewa, lakini pia hunipenda vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Baba Dangote sasa, huyu ni Baba Dangote, anaonyesha mapenzi ya dhati kabisa kwa Mama Dangote.
Yeah.
Hongera kubwa kwao.
Mama Dangote naye by the way ameweza kumposti na akaandika Mr, umeona? Ameweza kumposti kwenye Instagram page yake na akaandika Mr. Alafu ameenda kwenye Insta story Mama Dangote akachukua ile posti ambayo jamaa aliposti kule kuhusiana na masuala ya kwanza kuna hii picha moja ambayo inaonyesha wakiwa wanapika jikoni pamoja. Jamaa anamsaidia kukatakata vitu Mama Dangote na nini, wako jikoni.
Jamaa naye kama Mondi.
Na walikuwa wanakata papai ili unajua zile. Wanafanya matayarisho fulani vya vyakula. Na kuna picha hii nyingine ambayo aliiweka muda kidogo. No. I mean, Mama Dangote unajua alifanyaje hii picha? Jamaa mara ya kwanza aliandika kwa Kiingereza ile post ambayo nimeisoma.
Okay.
Na baadaye akaja akaitafsiri kwa Kiswahili. So Mama Dangote aliichukua ile ya Kiingereza afu akaandika, akaweka kwenye Insta story afu akaandika kwa Kienglish.
Okay, English.
Ehe, umeona.
Aha. Jamaa, Baba Dangote anaishi kama Mondi.
Yeah.
Maisha yao sasa hivi yani.
I mean, no, yani jamaa Mama Dangote unajua amefanyaje hiki?
Maisha fulani hivi ambayo
Sio kwamba jamaa alitafsiri, hapana. Mama Dangote sasa hivi tunajua Instagram unaweza ku translate posti kwa Kiswahili kwa Kiingereza.
Yeah.
Kwa hiyo ameona kama kuna wale ambao hawataelewa kwa Kiswahili, amewekeni hii sasa ya Kiingereza.
Yeah, okay. Yeah, kweli.
Umeona? Kwa hiyo Kiingereza chenu hapa, I mean wale ambao hawaelewi Kiswahili basi ya Kiingereza piteni kwenye page ya Mama Dangote mweze mkaelewe, mwache tena maneno ya kuwasema kwamba hawajaoana na vitu vingine kama hivyo.
Okay. Mama Dangote. Mzee anaishi kistar sasa hivi kama Mondi yani.
Yeah.
Maisha yao yote yanatia mTANDAONI huko.
Yeah man.
Safi, lakini kila mtu anajua na matakwa yake.
Yeah.
Aishi vipi kwenye ndoa yake.
Sure.
So sio kitu kibaya.
Yeah, sio kitu kibaya. So tuwapongeze kwa sababu wanasema ni maisha na maisha ni chaguo, unaelewa zile. Na ndoa vile vile ni chaguo la mtu. Kuna watu wengine watasema jamaa umri mkubwa mdogo na nini ameolewa na mtu, amemuoa mtu mzima. Mambo mapenzi hapo tu, mapenzi mapenzi.
Gap kubwa hapo mzee.
Kwa sababu Mama Dangote ana miaka 50, jamaa ana miaka 38.
38.
Umeona? So yes. As long as wamependana wache waendelee kuishi. Na kuna skendo ambayo ilikuwa inazagaa MTANDAONI ikisema kwamba jamaa ana mke mwingine afu amemzalisha.
Mwanamke mwingine ya
Mama Dangote akasema mimi sijali, unajua zile ninachojua mimi ni mume ni wangu, so hata huyo mwingine akisema yeye ana mtoto basi mwache aendelee kupiga kelele.
mapenzi yani.
Na jamaa ndo maana ameandika hapa kwamba nimeshaoa na sihitaji mwingine. Umeona? Kwa hiyo ni kama anajibu zile hata zile tuhuma ama skendo ambazo zilikuwa zinaendelea mtaani kuhusiana na yeye kuwa amemzalisha mwanamke mwingine.
Okay. Akaja mwanamke kwako Chris, ana miaka 37. Labda maybe anataka mwe wote, labda umuoe nini, kwako imekaaje hivi?
Yaani kwa umri wangu mimi miaka 25, siwezi bro.
Ana miaka 37.
No, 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 I can't man. Siwezi.
Kwa nini?
Sasa si mimi maamuzi yangu. Mimi yaani siwezi nikamuoa mwanamke ambaye amenizidi umri huu.
Maana nimepiga hapo, nimekuongezea iwe 12 mbele.
Yaani miaka hapana.
Zaidi ya 10.
Hapana.
Mapenzi tu ndugu yangu.
Sasa ndio hivyo, mimi mapenzi yao sina yani. Siwezi nikawa na mapenzi ya hivyo.
Okay.
Umeona, nitakuwa nadanganya umma. Anyways, mtazamo wako ukoje kwenye hili?
Safi.
Share kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Yes.